Tunapokwama sisi watumishi tunatumia nguvu kubwa kujipendekeza kwa watu kuliko kujipendekeza kwa Mungu. Asili ya mwanadamu ana ukomo wa kukupenda, ana ukomo wa kukusaidia. Nikamwambia Isaac hivi, Yesu anaposema amekuja kuganga moyo ni kwa sababu ili umpate mwanadamu unahitaji kwanza kuupata moyo wake. Na kitu kinacholitesa kanisa ni kwamba kanisa lina watu wenye majeraha moyoni. Wana majeraha kiasi kwamba hawawezi kuomba. Wana majeraha kiasi kwamba wanaweza kumchukia hata mzee wa kanisa, hata mchungaji. Shida sio mzee wa kanisa, mchungaji. Shida ni mioyo ya watu ina majeraha. Moyo uliojeruhika hauwezi kuonyesha upendo. Moyo wenye majeraha muda wote ni hasira tu. Wakati umemjeruhi mume wako au mke wako, hawezi kukusapoti chochote. Sio kwamba hana uwezo, lakini moyo umeumia. Kwa hiyo hawezi, moyo wake haumruhusu kufanya jema juu yako zaidi ya kukuropokea. Mtu aliyeumizwa moyo, ukitaka kupata jambo jema kutoka kwake, ombea kwanza moyo wake. Mtu akiwa na furaha, akiwa amerelax, Michael muombe mchango wa majengo, atatoa. Muombe hela ya mboga, atatoa. Muombe hela ya kusuka, atatoa. Akiwa amejeruhiwa huko kazini, akija nyumbani ukifanya mchezo mtachezea kichapo wote. Ata shida sio nyie. Kwa jifunze kuona namna ya kupetipeti moyo wa mtu wa muhimu kwako ili uweze kukamua maziwa. Sijui kama umenielewa.